Unapomkamata mtu na kumweka mahabusu, maana yake ni kama tayari umeshamhukumu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi kama mwanasheria, kama wakili, ninaona ni vizuri kwanza wanaodili na masuala ya upelelezi kwa maana ya jeshi la polisi waweze kwanza kufanya upelelezi ukamilike, ndipo waweze kumkamata mtu na kumfikisha mahakamani ili haki iweze kutendeka.
Kwa sababu kwenye katiba kuna kitu tunasema dhana ya kwamba mtu hana hatia mpaka atakapothibitishwa kwamba ana hatia. Sasa unapoanza kumweka ndani muda mrefu, alafu baadaye inaanza kujikuta hana hatia au ana hatia, maana yake umeanza kumwadhibu kabla ya adhabu.
Mbona maiki iko mbali?
Kwa hiyo taratibu zipo, na kwa utaratibu ni kwamba mtu akamatwe, upelelezi umekamilika.
Inawezekana kwa sababu katika nchi zingine za Commonwealth, kwa mfano Kenya na nchi zingine, zinawezekana mtu hakamatwi mpaka awe wamemaliza upelelezi kuhusiana na tuhuma ambazo wanamtuhumu kwamba pengine ametenda, na wanapata kitu ambacho kinaitwa prima facie case. Prima facie case ni pale ambapo upande wa mashtaka, upande wa polisi kwa mfano, wanapofikiri kwamba kwa ushahidi huu tulionao tunaweza kumtia huyu mtu hatiani, hapo ndipo angetakiwa aletwe mahakamani. Lakini kwa sheria zetu zilivyo, mtu anapotuhumiwa jambo lolote la jinai anaweza akakamatwa na ni halali kabla ya upelelezi kukamilika. Ndicho alichopendekeza Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ili kupunguza watu magerezani, basi mtu asifikishwe kule mpaka upelelezi uwe umekamilika. Lakini hiyo bila shaka inahitaji marekebisho ya baadhi ya sheria zetu ambayo inafanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa hiyo ndio maana nimeendelea kuwasisitiza Watanzania na hasa wananchi wenzangu wa Tanga, tuendelee kuja kupata elimu, kwa sababu ni moja ya mazingira wezeshi ya kufahamu ni mara gani unaweza kufanya shauri lako likaisha kwa haraka, ni mara gani shauri lako unaweza ukalifanya likaisha kwa wakati, lakini ni mara gani unaweza ukalifanya shauri lako likapata haki uliyostahili kuipata.